Nini? Ah,
Leo mwanangu
Kev. Sana kwaje ndugu yangu unatembea mtu kama nanili rafiki yangu kipofu.
hamna mwanangu, yani hapo je, nimetoka hivi bondeni na stress vibaya mno yani.
Ah,
Yaani akili yangu haiko sawa kabisa mwanangu, kweli yani.
ifike hatua Kevi, nasikia Kevo, ufupi usiuone kama ni kilema kwako.
Ah,
Umeona bwana, we umeumbwa kama binadamu wengine. Umeona? Mimi najikwaa nilitegemea jiwe, kumbe wewe rafiki yangu una stress za nini? Kimo ulichokuwa nacho hutaki kuwaza sana, kwa sababu mawazo ni kama mzigo wenyewe wanasemavyo. Sasa imagine una mzigo alafu bado unakuwa tena mzigo unadidimiza vitu.
yaani ujue vipi?
Hutaki kuwazawaza sana.
Umesikia? Mi si mtu wa night. Sasa night ile nikanunua nani bwana, nikanunua chips na kidali. Unaona bwana. Sasa nilivyorudi mtaani alafu si unajua nilikuwa nimeonja, si unanijua mimi. Sasa nilivyoweka ile foil ile juu ya nani, si nikakaa kidogo hivi kitandani bwana, nikapitia. Naamka asubuhi. Bwana sikuti kitu.
Panya.
Sasa sielewi panya au mtu aliingia tu mara moja kwa sababu nilivesha sana. Sasa sielewi hicho kitu kinaniuma ujue chips na kidali hela ujue.
Ah, ulilewa? Kumbe ulilewa?
Ah, si ndio maana nakwambia nilipiga kimvinyo kidogo.
Ah, kama ulilewa umekula wewe hizo. Kama ulilewa umekula mwenyewe hizo.
Mimi nilizima yani baada ya kukaa kitu.
Sasa unakaa na nani pale? Si upo mwenyewe? Sasa hakuna panya mwenye mdomo mkubwa namna hiyo. Hiyo mwenyewe umekula umesahau.
Sasa ndo najaribu kukumbuka
Wapo hatuulizi kiatu wala nini, uliza tumbo.
hapo.
Au wewe ukienda msalani jikakamua, angalia pale vitu vinavyotoka vya design gani.
Basi poa bwana, mi acha nielekee juu hivi basi nikavimbe vimbe masupusupu kidogo. Maana chips zenyewe ndo zishaliwa, ndo nimetoka kwa nipande juu hivi.
Oh. Oh.
Samahani lakini kwa kupushiana kidogo.
Ah, sasa nani Kevo? Mimi mwenyewe bwana nilikuwa na jambo langu hapa yenyewe, nilikuwa napitia baadhi ya watu wangu wa karibu, unajua
Ah,
kusudi niweze kuwafahamisha
una jambo lako.
kama unavyojua ndugu yangu, mwaka mpya.
Ah, usiniambie umezaliwa leo bwana.
So kuzaliwa bwana, huu mwaka mpya.
Ah. Mm.
Kwa kama ni mwaka mpya inabidi mtu ubadilike.
Mm. Mm.
Yaani kama Kevo aliyekuwa zamani asiwe Kevo sasa hivi.
Oh,
Umeona, kuanzia kila kitu. Kwa hiyo yani mimi hapa binafsi nimepiga windo akili yangu.
kwa hapo wewe nguo za 2024 ushazichoma.
Muda hapa kwenyewe naenda kubadilisha maisha yangu. Umensoma?
Ah, bwana.
Ah, nataka nibadili niwe mpya. Mtu akiniona 25 anione kabisa mimi ni 25 J mwingine kabisa.
25. Upo sana mpaka 2030.
Hasa ilikuwa hivi.
Mm.
Kama unavyojua tumeishi sana maisha ya kivyetu vyetu, ingali wewe bado upo vile vile, ila mimi mwenzenu nawaacha. Yaani kwenye kundi hili la ubache la mimi piu naondoka.
Ah, unaondoka.
Nishapata kimwana hapa, process zote zimeenda. Hiyo nimepata mtoto fulani kwa kwanza ana maadili, nimesoma, mtoto mzuri, chombo kimetulia kweli kweli, sura nyembamba hivi, mwili wake portable hivi, ana kishepo fulani simple.
Mm. Mm.
Umeona hapo ana kidude fulani. Yaani kwenye kuchagua nanili nime so kubwa so dogo, casual.
Kayo.
Umesoma? Yaani kitu fulani hivi kinashikika. Bana nataka kuoa. Nataka kuoa na yule binti mimi nishaongea naye, nimemwambia kabisa mimi nakuoa. Unaona bwana? Ehe, mkanganyiko mwanzo ulikuwa kwenye masuala ya dini.
Mm.
Sababu yeye si Muislamu, afu mimi Mkristo, ila nikaona hamna shida. Naweza nikaja huko kwako mambo yakaisha.
Sawa. Anaona badili fresh.
Ai, unanijua unanisikia. Mimi mwenzio nina moyo wa kike, nikipenda napenda kweli. Mimi hapo nilipo. Kwa kutoka kwenye Josefu mimi naitwa Jabili sasa.
Kwa hiyo Jabiri.
Jabili Samlat Kapul Maheshi Babu.
Hongera, umepewa hadi jina refu hili.
Ala. Unanijua na msikitini nipo daily.
Hongera sana bwana. Daily.
Ni swala tu la kupenda. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Kuona kwa napitia hapa, kwa kadi nitawaletea.
Kadi ya mchango.
Kadi ya mchango. Sababu unajua mambo haya huwezi ukayafanikisha hivi hivi. Kwa hiyo lazima niwaletee kadi ndugu zangu, tu bless hili jambo liishe.
Kwa sasa ndio umesema kwamba unakimbia ubachela. Una muda naye gani wewe mwanangu?
Yule si ni tulipatana kwenye nini ile, I think kabla ya sikukuu, yani kabla ya Krismasi. Siku za nyuma nyuma hapa nilikutana naye kwenye kuchagua chagua nguo.
Ah, mtumbani. Kwa umepata mtumbani
Unajua Tandika, nikutana naye pale Tandika.
Da.
Yeye alikuwa anachagua chagua nguo fulani za wadogo zake, na mimi nilikuwa kwa huku na achagulia madogo.
Kwa mpaka sasa hivi ukipiga hesabu wiki sio, si ndio?
Ukitoa hii Krismasi, mwaka mpya, hizi siku zinazokuja kuja hizi kama wiki 2 au 3.
Wiki kama na siku ngapi?
Umeona hapo?
Okay. Sasa je, mi labda nikwambie kitu kimoja, sawa?
Mwezi huu.
Hichi kitu baadaye kisije kikaleta matatizo kwa upande wako. Kwa sababu gani ujue?
Nani?
Wewe unasema umekutana naye mpaka sasa hivi una wiki naye ya pili, si ndio?
Na tunapendana.
Mnapendana.
Ai.
Sasa hakuna mapenzi ya kupendana kwa wiki mbili.
Hey.
Usijui umenielewa? Yaani hapo unaenda kutafuta msiba ambao unaulazimisha, yaani marehemu afe haraka wewe. Yaani unatafuta msiba marehemu afe haraka, ndio hicho. Kwa sababu wewe unaharakia kuoa mtu ambaye umekutana naye mtumbani. Ah, sasa si tunatoa michango. Sawa, nyinyi mnasherehekea siku ya furaha yenu pale mnapoana mnasherehekea. Haya, wiki moja tu simshagombana. Huyu mwanamke hujamsoma tabia yake, hujamjua vizuri, familia yake yenyewe hujajua watu wa aina gani, wanapenda nini, wanachukia nini. Wewe unataka kuoa tu ndugu yangu, eti kisa ukimbie kwenye ubachela. Wewe una akili timamu? Wewe si unatafuta marehemu, wewe unamuua wewe bila sababu mwanangu. Umefikiria kweli? Yani umefikiria mwanamke nioe? Ujue usije ukatugia si tabu mwanangu, tunachangisha huko michango ya kwenda harusi naenda vizuri, alafu siku mbili tatu mmeachana, talaka tatu, mtoto wa Kiislamu. Na yeye nakujuaga sometime moja ile mtu hapa hapa hapa. Una mi nikushauri kitu mwanangu, usiharakie hili swala. Tuliza papara, tuliza akili, utapata tu mwanamke mzuri. Ila au kama vipi, mchunguze kwanza. Wiki hizi ndogo sana, wiki kitu gani? Watu wanakaa miezi mitatu na hawaelewani.
Wewe labda nikwambie kitu kimoja.
We fanya hivyo, mi utanishukuru ndugu yangu. Mchunguze kwanza, unaharakia.
Kevo, pombe sio nzuri bwana. Pombe na kimo ulichokuwa nacho sio kitu kizuri. Mwanzo nilijua una akili timamu, kumbe bogus. Umeona bwana, wewe ni bogus kwa sababu vitu vyenyewe unavyoviongea ni matikiti.
Hata mi boga. Ah.
Umenielewa? Uwezi ukaja eti ukaniambia mimi eti yule sistahili kumuoa. Je, wewe umeonana naye wewe kiundani?
Ah.
Umeonana naye wewe? Mimi si ndo nimemuona. Unataka nimjue vipi? Najua kama ana kinanili hapa. Najua. Wewe unajua hicho kitu? Yaani unataka mimi nimjue nini kingine zaidi? Tumekaa hizi siku zote hizi, tumeishi, tumependana. Wewe leo unakuja kuniambia mimi habari za kumjua?
Sawa. Sawa.
Kama sio ndo kukataana huko. Huo usnitch, mimi nakwambia kabisa huo usnitch. Wewe eti oh, ungekaa kwanza umsome. Nimsome nini? Wewe mimi nikae miaka miaka kabisa nasubiri kumsoma mtu.
Ah ah.
Namsoma nini? Tushalala pamoja, tushafanya kila kitu pamoja.
Basi mi sawa basi.
Basi kingine kipi anachotakiwa mimi nimjue? Nini yani?
Sawa Jabiri, sawa Jabiri. Sawa Jabiri, Samrat Singapore. Sawa.
Unafiki huo.
Sawa ndugu yangu, mi acha niende hivi juu.
Na mchango wako sitaki. Sitaki kabisa.
Mimi sijaongea kwa ubaya.
Kwanza wale watoto wa Kiislamu nitamwambia ataje juzuu na muoa. Wewe hata usipokuja ukija utajua mwenyewe. Au utamwambia tufumaniwe tu tufunge hata ya mkeka. Nikae muda mrefu namsoma nini? Amekuwa kitabu. Yaani mimi nakaa kabisa namsoma mtu miaka. Mtu mshachunguliana ni kilichobaki kuoana.
Mchungulia mtu muoe, umchunguze miaka ya nini? Wewe usije kwenye sherehe yangu na